Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu tunasikitika sana kutokana na mjadala ulioibuka hivi karibuni kuhusu umri wa mtoto wa kike kuolewa na kutokurekebishwa kwa sheria ya ndoa. Mijadala hii inapingana na sheria, kwani baada ya mahakama ya rufaa kuamua shauri la Rebecca Gyumi na Jamhuri, umri wa mtoto wa kike kuolewa Tanzania ni miaka 18 kwa mujibu wa ile hukumu. Ikumbuke kuwa maamuzi ya mahakama ni sheria, lazima yaheshimiwe na watu wote, ikiwepo serikali, bunge na jamii kwa ujumla. Mijadala hiyo imekuwa ikiibuka sehemu mbalimbali katika vyombo vya habari na mitandao ya kijamii, ambapo ilipendekezwa kuwa hakuna haja ya kufanyiwa marekebisho kwa sheria ya ndoa inayoruhusu umri wa ndoa kwa miaka 14 kwa amri ya mahakama na miaka 15 kwa ridhaa ya wazazi katika vifungu vya 13 na 17 vya sheria ya ndoa mwaka 71. Na hii ilitokea ambapo Tume ya Haki Jinai inaendelea kukusanya maoni yake, mjadala huu ukaibuka. Kwa mujibu wa mijadala hiyo, mtoto mwenye umri wa miaka 11, 12 na 13 aliyeingia kipindi cha balehe anapaswa aruhusiwe kuolewa kwa amri ya mahakama kwa kuzingatia vielelezo vya kimazingira ikiwemo afya, imani, mila na desturi za jamii husika. Mijadala hiyo imeshauri kuwa kama binti hajaweza kuendelea, asipoingia kwenye ndoa anaweza kupata mimba kabla ya ndoa, kwa hiyo kuleta madhara zaidi. Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu kwa kweli hiki kitu tumekilaani vikali kabisa, kwa sababu mapendekezo kama haya yanarudisha nyuma juhudi za kumkomboa mtoto wa kike dhidi ya imani, mila na desturi kandamizi. Ndoa za utotoni ni tatizo kubwa sana nchini Tanzania linalosababisha wasichana kutotimiza ndoto zao hasa za kielimu. Ndoa hizi mara nyingi husababishwa na hali duni ya kimaisha, mila na desturi zilizopita na wakati, ukeketaji, ukosefu wa elimu juu ya madhara ya ndoa za utotoni na kadhalika. Kutokana na takwimu za TDHS za mwaka 2015-16, ni takwimu za zamani kidogo, lakini ndio angalau takwimu tulizonazo, zinaonyesha wasichana wawili kati ya wasichana watano wanaolewa kabla ya kufikisha umri wa miaka 18. Mbili ya tano. Mbili ya tano maana yake ni karibia nusu, kwa sababu mbili na nusu ya tano ndio nusu, ndio asilimia 50. Kwa hiyo karibia ni asilimia kubwa kidogo. Hii ni hatari sana na inapelekea idadi kubwa ya wasichana wadogo kupoteza malengo yao, lakini haki zao za msingi zinapokwa na hata pengine kupoteza maisha. Tanzania haitakuwa nchi ya kwanza kuweka umri wa chini wa ndoa kuwa miaka 18. Kwani nchi nyingi ambazo umri wa ndoa ni miaka 18 ni kama ifuatavyo. Saudi Arabia, ambapo tunaamini kwamba pia ni nchi ya kidini sana, kwao ni miaka 18 ndoa za mtoto wa kike anaolewa kwenye miaka 18. Nchi kama Algeria, na hii ni nchi ya kidini, miaka 18. Nchi ya Iraq yenyewe kama Iraq miaka 18. Jordan miaka 18. Morocco miaka 18. Pamoja na Tunisia miaka 20. Kwa hiyo hizi nchi unaweza kuziangalia kuziona kama ni za dini pia. Kwa hiyo sio dini sana ambayo inaangaliwa hapa. Nadhani ni mila, desturi kandamizi tu ambazo zinaangaliwa hapa. Sheria za Tanzania na mikataba ya kimataifa zinasemaje? Sheria ya ndoa mwaka 1971 inaruhusu ndoa ya mtoto wa kike kama tulivyosema hapo awali, lakini kabla ya kubatilishwa na mahakama. Nitafafanua zaidi kwa nini nasema mahakama ni sheria. Mahakama inatunga sheria. Sheria hiyo inapingana na sheria nyingine ya mtoto ambayo sheria ya mtoto inataka mtoto asijihusishe na vitendo vya kingono hadi atakapofikisha umri wa miaka 18. Sheria ya kanuni ya adhabu maarufu kama Penal Code inatambua kosa la kufanya ngono na mtoto chini ya miaka 18. Pamoja na sheria ya mikataba inayotambua umri wa kuingia mkataba, mtu anatakiwa kuingia mkataba akiwa na miaka 18 kwenda juu. Na ndoa ni mkataba pia kati ya mwanamume na mwanamke, wanaweza kukaa kwa miaka yao yote. Vifungu hivyo pia vinapingana na mikataba ya kikanda ya kimataifa, hasa mkataba wa unaitwa CRC, Convention on the Rights of the Child, pamoja na mkataba wa haki na ustawi wa mtoto, African Convention on the Rights and the Welfare of the Child, ambayo pia inapinga kabisa ndoa za utotoni. Kwa hiyo kuendelea kukumbatia vifungu hivi kuna kinzana na Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayopinga pia ubaguzi pamoja na mikataba ambayo Tanzania imeridhia. Nguzo muhimu ya kutokomeza ndoa za utotoni ni kuwa na mfumo imara wa sheria unaoweka umri wa chini ya kuoa au kuolewa kwa wavulana na wasichana kuwa sawa kwa umri wa miaka 18, kwani ndio umri wa mtu mzima kwa Tanzania. Mheshimiwa Spika, Tulia Ackson namnukuu, kuna wakati alisema hata 18 ni midogo sana, ikiwezekana hata miaka 21. Kwa hiyo kuweka umri wa chini ya miaka 18 angalau kunaendana na sheria za kimataifa na sheria zetu zingine ambazo zinatambua kwamba mtoto ni miaka 18 kushuka chini, mtu mzima ni miaka 18 kupanda juu. Lakini pia kuna sheria za nchi za ukanda wa kusini mwa Afrika inaitwa SADC Model Law on Eradicating Child Marriages, ambayo imewekwa wazi kwamba miaka 18 kuwa umri wa chini wa kuoa na kuolewa. Lakini pia kulikuwa kuna maamuzi ya mahakama pamoja na kamati ya Afrika. Mahakama Kuu ya Tanzania katika shauri la Rebecca Gyumi iliamuru serikali kufanyia marekebisho sheria ya ndoa na kuweka umri wa miaka 18 kama umri wa chini unaostahili kwa ndoa kwa wavulana na wasichana. Lakini baadaye uamuzi huu pia ulithibitishwa na mahakama ya rufani baada ya mwanasheria mkuu wa serikali kukata rufaa. Kwa hiyo mahakama katika kujielekeza kwenye maamuzi ya miaka 18 ilizingatia mambo mengine ikiwemo sababu za kisheria na kisera zilizotajwa hapo juu. Kwa hiyo serikali ina wajibu wa pia wa kutekeleza maelekezo ya mahakama kuhusu umri wa chini ya ndoa. Na tuna taarifa pia kwamba serikali imeshaanza mchakato wa kurekebisha hiyo sheria ya ndoa. Pia katika shauri lililofunguliwa na Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu dhidi ya serikali ya Tanzania kwenye kamati ya wataalamu wa Afrika wa haki na ustawi wa mtoto, kesi hii ilimalizika mwaka jana. Pia serikali ya Tanzania iliamuriwa na kamati hiyo kuchukua hatua stahiki kuondoa kabisa ndoa za utotoni na mila nyingine kandamizi, kwani zinaathiri maendeleo ya mtoto wa kike na kuhakikisha wanatatua visababishi ikiwemo ubaguzi, umaskini na mila na desturi zilizopitwa na wakati. Sasa madhara ya ndoa za utotoni. Ndoa za utotoni zimeendelea kuleta madhara makubwa kwa mtoto wa kike na taifa kwa ujumla na kuendelea kulisababisha taifa hasara kubwa. Baadhi ya athari hizi ni kama vile kupoteza elimu na ujuzi wa kazi, kupata maambukizi ya virusi vya ukimwi, VVU au magonjwa ya zinaa, kunyanyasika kisaikolojia, kimwili na kijinsia, kupitia ukatili ambapo mabinti wengi wanapitia, kuyumba kiuchumi na kudumu katika umaskini. Pia kuna vifo vya watoto wachanga na watoto wa kike pindi wanapojifungua, kwa kuwa viungo vya mtoto wa miaka 14, 15 havijakomaa kuweza kubeba ujauzito pamoja na kujifungua, na kuongezeka kwa vifo vya wajawazito, kulipa hasara taifa katika kutatua changamoto zinazotokana na ndoa za utotoni. Mapendekezo yetu: moja, tunapendekeza umri wa mtoto kuolewa Tanzania uwe ni miaka 18 kulingana na kesi ya Rebecca Gyumi baada ya muda waliopewa serikali kurekebisha sheria kuisha. Mbili, serikali irekebishe vifungu vya 13 na 17 vya sheria ya ndoa ili kuonyesha nia njema, wazungu wanaita political will, na kuondokana na kuokoa upotoshaji wa umri wa ndoa kwa Watanzania. Tatu, mamlaka na wadau watumie nafasi zao kuweza kuunga juhudi ya kupambana dhidi ya mila kandamizi zinazomnyima mtoto wa kike haki zake za msingi. Nne, wadau wajiepushe na matamko yanayorudisha nyuma juhudi za kumkomboa mtoto wa kike, maanake tulikuwa tumesha kwenda mbali sana. Tano, jamii zitambue mtoto wa kike ana haki za msingi na hivyo haki zake zilindwe na wajiepushe na kuendeleza mila na desturi zilizopitwa na wakati, kwani kufanya hiyo kutaendelea kumkandamiza mtoto wa kike. Sita na mwisho, serikali iondoe sheria kandamizi zote na kuhakikisha ulinzi wa mtoto kisheria unapatikana katika sheria zote za msingi katika ulinzi na ustawi wa mtoto. Tutaishia hapo, nakaribisha maswali, lakini kabla maswali yanapoendelea nitoe ufafanuzi wa kisheria kuhusu mahakama kama mtunga sheria. Tunafahamu kwamba kawaida tunafahamu kwamba bunge ndio huwa linatunga sheria na michakato yake inaanzia serikalini, baadaye inakwenda bungeni. Lakini mahakama pia inatunga sheria kupitia zile kesi ambazo inaamua, kwa kisheria tunaita precedents. Kwa hiyo kwa kesi ya Rebecca Gyumi, maana hiyo ni sheria pia, ni precedent mojawapo. Hata kama serikali bado hawajatunga sheria, lakini ndio sheria ndio inasema hivyo sasa hivi, kwa sababu mahakama ni chombo cha juu pia cha utoaji haki. Kwa hiyo nitaka nitoe pia ufafanuzi huo. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Kama kuna swali, karibu.
Karibuni mtu yote mwenye maswali tafadhali.